Leo Simba imeachana na wachezaji wake mchana ikiachana na Shaban Chilunda ambaye ametumika kwa msimu mmoja, Simba kwenye taarifa yake ikisema kwamba haitakuwa na Shaban Chilunda kwenye kampeni ya msimu ujao. Kijana huyu ambaye ametumika pale Msimbazi kwa kiasi na kwa namna ambavyo alipata nafasi, lakini baadaye pia jioni ikatoa taarifa nyingine ambayo hii ni taarifa huenda ilikuwa imetarajiwa kwamba itatoka ya kuachana na Luis Jose Miquissone, mwamba kabisa huyu ambaye amewahi kukiwasha hapa nchini Tanzania kwa kiwango kikubwa sana kabla ya kutimkia kule Misri kwenye klabu ya Al Ahly na baadaye tena kurejea hapa Tanzania kwenye klabu ya Simba ambapo aliendelea na harakati kwa msimu huu wote, pamoja na kwamba alikuwa fit, yani hakuwa na majeraha, lakini bado hakuonekana kuongeza kitu Msimbazi, licha ya kufahamika kwa kuwa ni moja kati ya wachezaji bora sana, licha ya kufahamika kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao waliwahi kuisaidia Simba wakienda kule pia Ahly, bado alifanya kwa uwezo wake, japo changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini Msimbazi amekutana na changamoto ambayo ameshindwa kuihimili kwa namna yote ile, makocha wakibadilika. Yes, ukianza na kocha nani, bila shaka alikuwa ni Robertinho ambaye alikuwa na timu, akatoka Robertinho akaja kocha huyu Mwarabu huyu nani huyu akaondoka naye Benchikha, bado amekuja Juma Mgunda ise hatari kweli kweli, lakini bado hatujaona ubora wake na vitu kama hivyo. Luis Jose Miquissone bila shaka Msimbazi watakuwa wako sahihi kuachana naye kutokana na kwamba hajaonesha kitu, sio tu ile klasi yake, lakini iko hivyo kwamba wana Simba sasa hivi wanatarajia kuona wachezaji ambao wako active. Tazingatia pia Luis Jose Miquissone kabla ya kujiunga na Simba alitumia miezi kadhaa, bila shaka zaidi ya minne sita hivi, akiwa anauguza majeraha, kwa maana hakuwa active. Sasa hiyo pengine ndo ilipelekea kwa kiasi kikubwa sana kudhoofisha kiwango chake na ilimfanya pia akawa na uzito, kwa maana mwili ukawa ni mnene mnene hivi. Sasa mpaka kukata kilo zile na mwisho wa siku aingie kwenye kikosi ilikuwa sio jambo dogo, lakini by the way kwa sasa anapisha pale Msimbazi. Nimeona Luis baadaye akapost amevaa foni kubwa hivi anaandika akisema unadhani ninasikiliza wimbo gani hapa? Aisee, ni hatari kweli kweli, lakini ndio hivyo yameisha, hataongezewa mkataba Msimbazi. Taarifa zaidi zinazungumza kwamba huenda kuna wengine wengi waka pewa thank you, yani thank you ni endelevu. Tumeona Saido, tumeona John Bocco, hao ilikuwa ni moja moja, leo ni Chilunda, alafu Luis Jose Miquissone, panga linaendelea. Inaarifiwa Msimbazi wanajipanga, huenda yakawa yale yale ya, au yanakaribiana karibiana na ya wanapamba ya kutimua wachezaji wengi kwa hatari kweli kweli. Basi bana, iko hivyo. Hiyo ni taarifa.